Hello good people, let me hope you are okay. Leo nimefikiria jambo moja ambalo bado linanitatiza na nimefikiria sana kwa muda mrefu sana and I want to share with you. Naomba ni share na wewe. Kuna rafiki yangu ambaye amenitafuta. Nimemuita rafiki yangu kwa sababu baada ya kunitafuta na challenge yake nikagundua kwamba naweza nikamsaidia. So ni yeye mwenyewe kukubali msaada wangu au kuendelea na changamoto alionayo. Yeye amefanya kazi kwenye kampuni kubwa, let us say anaitwa John, just sio jina lake, lakini John amefanya kazi kwenye kampuni kubwa ya inayo supply products za maziwa, dairy products, yogurt, maziwa freshi, ina products nyingi sana, cheese na products nyingine, na amefanya kwa muda mrefu sana. Singependa kutaja muda wake, lakini amefanya kazi kwenye department ya sales kwa muda mrefu sana. Then ikatokea changamoto kwenye maisha yake, mke wake akapata ujauzito and then akapewa bed rest. So yeye na mke wake ndo walikuwa wanasaidiana, alikuwa hana mtu wa kumsaidia, kwa hiyo ilibidi aanze kumuuguza mke wake. So mke wake na yeye alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ile ile, kampuni ile ile. So what happened, alivyopata bed rest, kama tunavyojua masuala ya ajira, so mwajiri akafika wakati ile bed rest ikawa ndefu, kwa sababu aliambiwa itabidi akae mwaka mzima. So what happened, mke wake akaachishwa kazi, akapewa na marupurupu yake, akaachishwa kazi and then na John na yeye ilifika wakati kwamba likizo aliyopewa ikaisha, akapitiliza muda na baadaye wakamwambia kwamba na yeye aache kazi. Sasa John put his family first, na sio kosa kabisa. Kwa hiyo alimjali sana mke wake na akamuuguza na akaacha ajira, yani akapotezea ajira and he was okay kupoteza ajira kwa ajili ya kumuuguza mke wake mpaka mke wake akajifungua, and there is nothing bad about that. He made a choice, and in life kila siku tunafanya maamuzi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kufanya maamuzi, nibaki kwenye ajira au nitafute mtu mwingine ambaye amsaidie mke wangu, amuuguze mke wangu, mimi niendelee kupata kipato. Kwa hiyo wote wawili wakatoka kwenye ajira. I want you to follow this story very well. Naomba ufuatilie hii story vizuri. Wote wawili wakatoka kwenye ajira, wakawa hawana kipato. So kilichoendelea ni kwamba zile savings ndogo ambazo walikuwa wamefanya ndo wakaanza kuzitumia bila kuingiza kipato. Good enough, mke wa John amejifungua, wamepata baby boy, bouncing baby boy, na mke wa John ameanza kurecover. Changamoto ni kwamba zile akiba ambazo walikuwa wameweka mume na mke ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye kampuni moja, zile akiba zimeanza kupungua, savings zimeanza kupungua, kwa sababu walikuwa wamehesabu kwamba zinaweza zikawatosha labda miaka 2, lakini unfortunately kwa sababu ya ile bed rest ilichukua gharama kubwa sana za medical, gharama kubwa za matibabu kwa ajili ya mke wa John akiwa bed rest. Na sasa mtoto amekuja, kwa hiyo matumizi yameongezeka. Sasa John yupo kwenye dilema, ameanza tena kutafuta ajira, ajira za marketing, kwa sababu yeye ni mtu wa marketing. Sasa mimi nilikuwa nikafikiria nikajiuliza kwamba mimi ningekuwa John ningefanya nini? Ningekuwa John, maybe kabla ya kuacha ajira ningetafuta mtu angemuuguza mke wangu, nikatafuta msichana wa kazi au ndugu yangu anamuuguza mke wangu, na mimi nikaendelea kufanya kazi. Lakini kama nimekosa lile kosa, nilifanya lile kosa ambalo John alifanya, right now ningefanya nini? Right now kitu ambacho ningefanya kama mimi ningekuwa John, ningechukua experience yangu, uzoefu wangu Na ujuzi wangu, kwa sababu John alikuwa country head of department wa marketing kitaifa, national wide, sio regional, national wide, kwenye hiyo kampuni kubwa tu. Maana yake mpaka apande kwenye level ya kuwa head of department national level, ana uzoefu, ana elimu ya kutosha, na kazi hiyo ameifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo huo uzoefu wote na ujuzi aliochukua, mimi kama ningekuwa John, ningeanza kuwa consultant kwenye upande wa marketing, na ningeanza sasa kuanza kufundisha marketers wengine na kuwaelekeza au kuanza kusaidia makampuni mengine kwenye eneo la marketing. Hicho ndo ningekifanya wakati naendelea kutafuta ajira, au ningeacha kabisa hata kutafuta ajira, then ningeanzisha career yangu ya consultation, ya consultant in marketing. Ningekuwa corporate trainer kwenye eneo la marketing, ningekuwa corporate consultant kwenye eneo la marketing, ningekuwa mentor wa vijana wengi au wa watu wengi ambao wanaingia kwenye tasnia ya marketing. Ningekuwa John. Mimi naomba nirudishe swali kwako. Ungekuwa John, ungefanya nini? Naomba uniwekee hapo kwenye comments. Ungekuwa John, ungefanya nini? Kama hujasikiliza parts zote, naomba nenda katafute part 1, part 2, alafu sikiliza hii story yote nzima, alafu niandikie hapo kwenye comments. Ungekuwa John, ungefanya nini? And as always, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Just sharing my thoughts. Be blessed.